Msimu huu ni michezo miwili tu ya Simba na Yanga ambayo imeweza kuwafungia waamuzi wengi nchini Tanzania. Kamati ya masaa 72 siku ya jana imeweza kuwakata watu mapanga. Ni watu gani hao? Karibu ndani ya Data Sports, taarifa zote tunazo. Mimi ni Hassan Sadam, niko na Aloisi Sagara. Kabla hujaanza kukujuza bana, kamati ya masaa 72 iliwang'oa kina nani siku ya jana, nikujuze tu taarifa njema kutoka Tannice bana. Hao ni mabingwa wa kutengeneza pool table bora na za kisasa, wanapatikana mitaa ya Mabibo Hostel karibu na mitaa ya Riverside, wengi wanaita mitaa ya Kujidani hapa hapa Dar es Salaam. Unaweza kaagiza pool table bora kabisa ukaendelea kuenjoy msimu huu wa Idi hizi ambazo leo Idi, kesho Idi, kesho kutwa Idi, yani ni mwendo wa Idi tatu. Ni wewe tu kuenjoy, unabidi sasa chukua zako pool table kutoka Tannice bana, namba zao zinapitishwa hapo chini na Mr. Paco, unaweza ukawasiliana nao kujipatia pool table. Aloisi Sagara, tumesema ni msimu wa Idi sasa, unaruhusiwa kusema Idi leo na ndio
Yes. Kuna baadhi ambao wanasherekea leo, kuna wengine watasherekea kesho, kuna wengine wamesema ziko tatu, wengine kesho kutwa na
yaani Idi huwa ni sawa, siku kuna Idi moja na Idi pili. Sasa hii sasa tunaanza Idi tatu, wewe mfanye Idi tatu kuanzia waliokula leo, ya kesho na Jumapili.
Okay. Na kesho kutwa pia.
Kwa maana kwa umelimaliza weekend safi. Bali nilianza taarifa kwamba kamati ya masaa 72 mechi za Simba na Yanga ndio zimekuwa miongoni mwa mechi ambazo zimekuwa na waamuzi wengi wanaofungiwa. Kamati ya masaa 72 siku ya jana ilikuja na majibu ambayo yalikuwa katika mechi ya Simba na Singida Black Stars, lakini mchezo wa dabi ya Dar es Salaam ambao ulimkutanisha Yanga dhidi ya Azam na pasina kusahau mchezo wa Azam na Singida Black Stars. Hiyo michezo nayo imeweza kuondoa baadhi ya waamuzi, watu wengine wakipigwa faini kama ilivyo ada na waamuzi wakifungiwa. Tunaanza na mchezo wa dabi ya Dar es Salaam, dabi ambayo ilimkutanisha Azam na Yanga, ambao mwamuzi wa katikati Ali Mnyope kutoka mkoani Morogoro amefungiwa mizunguko mitatu kwa kosa la kushindwa kutafsiri vyema sheria za mpira wa miguu katika mchezo huo. Mwamuzi alishindwa kufanya maamuzi sahihi kwa mujibu wa sheria baada ya mchezaji wa Azam Fuentes Mendoza kucheza rafu dhidi ya mchezaji wa Young Africans Prince Mpumelelo Dube ndani ya eneo la 18. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 42.1 ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa waamuzi. Aloisi Sagara, makosa ni mengi.
Ndio.
Tunaanza na huo mchezo ambao ulichezwa tarehe 15 ya mwezi wa 3 mwaka 2026 ambako mwamuzi wakati alicheza mechi ya Dar es Salaam Derby Ali Mnyope ameondolewa kwenye mizunguko mitatu kutokana na kushindwa kutafsiri mkwaju wa penalti.
Yes. Ali Mnyupe.
Hapo tutaenda kutazama mechi ya Simba na Singida Black Star ambayo ilichezwa tarehe 11, nayo mwamuzi amefungiwa.
Yes.
Lakini tuanze na hilo tukio.
Ndio.
Mwamuzi ameondolewa mizunguko mitatu. Hii adhabu inatosha? Wakati kuna watu kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo, dabi ya Dar es Salaam, ile dabi ya Kariakoo pale visiwani Zanzibar, kuna mwamuzi alishindwa tu kutafsiri offside akawa ameondolewa kabisa kwenye amefungiwa miezi 6, kuna mwingine amefungiwa miezi 3.
Yes. Kuna miezi 6. Yes.
Hii ni offside na yule mwingine alishindwa kutafsiri goli. Hivi adhabu zina usawa?
Adhabu haziwezi kuwa na usawa kwa sababu matukio ni yanatofautiana uzito.
Ndio.
Sasa kamati itakapokutana ikafanya review kurejea matukio yaliyotokea, wanaangalia pia uzito wa tukio lenyewe, wataangalia hata distance ya mwamuzi wakati tukio linatokea alikuwa wapi.
Ndio.
Kuna wengine yani tukio linatokea mbele ya macho ya mwamuzi mita chache zaidi, lakini bado anakuja kufanya maamuzi ambayo hata kamati ya masaa 72 ikija kukaa inaona ni kama vile huyu mtu alifanya makusudi au alishindwa kuitafsiri vizuri sheria kwenye zile kanuni 17.
Vizuri sheria, ndio.
Kuna sheria mbalimbali kwa kuna pengine wataangalia hivyo. Kwa hiyo ukitazamia hiyo scenario ambayo Ali Mnyupe alishindwa kuwapatia Yanga mkwaju wa penati baada ya Fuentes Mendoza beki wa klabu ya Azam kumfanyia madhambi mshambuliaji wa Yanga Prince Mpumelelo Dube kwenye eneo la 18, wameona ni kwamba alishindwa kutafsiri vizuri tukio na kufanya maamuzi ya namna ile.
Ndio. Mendoza, ndio.
Sasa Hasani, unajua mimi nishazungumza na sio muumini sana wa haya maadhabu ambayo yanakuwa yanatoka kwenye kila michezo baada ya kamati ya masaa 72 kukutana, kwa sababu moja, tayari huo mchezo wa Azam dhidi ya Yanga umeshatamatika.
Wanayatoa
Mchezo ulitamatika kwa suluhu ya bila kufungana. Ina maana pointi zilikuwa shared kwa upande wa Yanga, lakini pia kwa upande wa Azam wote waliondoka na alama moja moja.
na upande ndio.
Sasa endapo Yanga angepata bao, ina maana scenario ingekuwa tofauti tena. Alama tatu zingeenda kwa Yanga, kwa sababu kama mwamuzi alishindwa kutoa mkwaju wa penalti ambao ulikuwa ni halali kwa upande wa Yanga, ina maana waliokosesha Yanga alama tatu. Leo hii tunazungumza, pengine Yanga angekuwa na faida ya alama nyingi sana pale juu kileleni, kwa sababu kuna tukio ambalo mwamuzi alipaswa kutoa mkwaju wa penalti kwa upande wao, lakini hakufanya hivyo kwa maana ya Ali Mnyupe. Kitu kingine Hasani, Hizi alama tatu tunazichukulia kawaida sana, ambazo tunaona timu inanyongwa, inashindwa kupewa. Kuna timu itakosa ubingwa kwa tofauti ya alama tatu. Kuna shabiki hiyo itamuuma, atasema kuna mchezo fulani ambao bodi walikuja kukaa wakafanya review, wakaona tulikuwa tunastahili kupewa mkwaju wa penati, lakini haikuwa hivyo.
Ndio.
Pengine tungepewa ule mkwaju wa penati, leo timu yangu ingekuwa bingwa. Lakini kuna timu pia Hasani inaweza isichukue ubingwa, lakini inaweza ikakosa nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa.
Ndio.
Pengine angepata hizo alama tatu, angemaliza kwenye nafasi 4 za juu, akaenda shirikisho au akaenda ligi ya mabingwa Afrika. Pengine hizo alama tatu zingemsaidia yeye kumnusuru asishuke daraja, asicheze playoff. Kwa unaziona ni alama tatu ambazo Hasani zina thamani kubwa, lakini hii adhabu ambayo inatokea, kwa mfano Alimnyupe unamsimamisha kwamba miezi mitatu akae
Nini mizunguko mitatu tu.
mizunguko mitatu ndio atakaa nje. Je, unajiuliza hiyo mizunguko mitatu itakwenda kumwongezea kitu gani cha ziada?
Tutakuja hapo tukimaliza kumzungumzia Katanga aliyefungiwa kwenye mechi.
Ndio.
Adhabu nyingine ya Yanga ambao wametozwa kwenye huu mchezo wa tarehe 15, wametozwa faini ya milioni 5 kwa kosa la mashabiki wa Yanga kurusha chupa za maji kwa baadhi ya waamuzi baada ya mchezo.
Ya waamuzi ya
Ni kutokana na adhabu hii imetozwa kwa mujibu wa kamati ya 47.1 ya ligi kuu ya udhibiti kwa klabu. Hii imeenda moja kwa moja direct kwa klabu.
klabu ya Yanga.
Tumezoea kuwa tunaona haya matukio hayajaanza leo. Simba wamekuwa ni, unaweza kusema Simba ni waumini sana, hasa mashabiki wako, swala zima la kutupa machupa kwa wasiporidhika na matokeo.
Na kuongezea hapo Hasani, sio vitendo ambavyo ni vizuri michezoni, ni vitendo vibaya na vinapaswa kupigwa vikali kama namna hiyo adhabu zinavyotolewa.
Ni vya kimchezoni, ndio. Ndio. Ndio.
Mashabiki wanapaswa pia wachukue nafasi ya kujifikiria.
Hivi Alex, huoni kama pesa kama inakuwa ni kidogo sana?
Pesa.
Kwa sababu leo kuna shabiki wa hizi timu za Simba na Yanga. Kumbuka ukisema Simba na Yanga umesema roho za mpira wa Tanzania. Mtu ana hiyo hela kwake ni ndogo, hata ungempa
Hasani, hiyo pesa ni pesa ndogo sana kwa Simba na Yanga. Milioni 5 ni pesa ya kawaida sana, lakini ili adhabu ionekane kwamba ni adhabu ambayo ina impact, inaleta matokeo chanya kuwabadilisha hawa wa mashabiki ambao wanafanya vitendo vya namna hiyo, ingekuwa adhabu inakwenda moja kwa moja kwa muhusika mwenyewe, kwa sababu hizi mechi Hasani zinarushwa mubashara.
Ndio.
Kuna watu ambao wana mamlaka ya kurusha michezo hii, na kuna baadhi ya picha unaiona kabisa, unamwona huyu ni fulani. Kuna wengine tunawafahamu mpaka kwa sura, kwa sababu si ni mashabiki ambao tunaona kila siku wako viwanjani, wengi wanafahamika.
Tunawajua wengi, ndio.
Adhabu iende direct kwa muhusika na mzigo usiende kwa klabu yake.
Kwa klabu yake, ndio.
Kama mtashindwa kumtoza mshabiki A au mshabiki B kiasi hiko cha pesa, basi mfungieni miezi 6, mfungieni mwaka mzima, asionekane viwanjani, akae nyumbani kwake, atazame kwenye runinga au asikilize kwenye redio, ili kama TV itamboa zaidi aipasue TV yake nyumbani, ila sio kurusha machupa kutaka kuwadhuru waamuzi wa mchezo au wachezaji wa timu pinzani.
Sio kurusha, ndio.
Hata jana nime interrupt kuongezea pia kitu, kwa sababu kuna tukio pia ambalo limetokea kwenye mechi hizi mbili za Simba.
Ndio.
Kwanza mchezo ambao kuchezeka pale Arusha, Sheikh Amri Abeid, TRA dhidi ya Simba, mchezo baada ya kuahirishwa kutokana na pitch kuwa mbaya, ikawa haifai kwa matumizi.
Arusha na dhidi ya TRA na Kanuta. Ndio.
Kuna mashabiki wa Simba walianza kwa sababu walikuwa wamevalia jezi za Simba kwa wingi wao, walianza kufanya kama vile tunasema ni fujo, hadi ikatumika mabomu ya machozi kutumika. Jana pia kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Pamba Jiji, baada ya mchezo kutamatika, pia imetumika mabomu ya machozi, ati mashabiki hawajaridhika na maamuzi ya mwamuzi, na wengine pia hawajaridhika na vile ambavyo timu yao imecheza.
Pamba Jiji, ndio.
Sasa solution sio kurusha chupa za maji, solution sio kutaka kupiga wachezaji au waamuzi, hiyo sio solution. Mtu wa mpira, mtu anayependa mpira na anajua mpira vizuri, anapokwenda kutazama mchezo Hasani, lazima awe na matokeo matatu: kuna kufunga, kufungwa, kuna kushinda na kuna kufanyaje, kuna kutoa sare. Sasa kama mtu atakwenda na matokeo yake kiwanjani, ndo mtu utajikuta amefikia kwenye stage au point ambayo anaweza ameshindwa kabisa kuzuia mwemko wake, anafanya kitu ambacho anaweza kukifanya.
Kutoa sare, ndio. Luis Sagara, hili silo geni katika mpira wetu wa bara la Afrika, tumezoea kuyaona hasa ukienda ukanda wa Yunafuko wanakotokea Al Ahly, FAR Rabat, wanakotokea Jessica Bilia, hivi FAR Rabat.
Jessica Bilie, Farabat.
Unapozungumza hivi vilabu, hata Yanga kwenye msimu huu kwenye maklabu bingwa barani Afrika walikutana na hizi kashikashi.
Yes.
Simba aliwahi kukutana nazo kipindi hicho, msimu huu hakukutana nazo sana, kwa sababu msimu huu unaweza kusema kama safari yake nchi nyepesi, hata alipoenda kule Tunisia walipata matokeo.
Yes. Alicheza safari nchi nyepesi, kaenda Mali, kaenda Angola.
Nusura mnyama hakupata nini? Hakupata matokeo mbele ya Esperance Sportive Tunis.
Di Tunis, yeah.
Tunis alibuka na ushindi. Tuelekee katika mchezo wa namba 111, mchezo wa Singida Black Star dhidi ya Simba Sports Club katika uwanja wa Airtel Stadium tarehe 11 ya mwezi wa 3 mwaka 2026.
Ndio.
Na hapo kumekuwa na matukio, lakini tukio moja kubwa lilikuwa ni la Jibril Kasila Tanja Mamadu, golikipa wa klabu ya Simba, ambako aliweza kumchezea Rafa, aliweza kumdaka mwili mshambuliaji striker kutoka Singida Black Star Joseph Gede, na mwamuzi wa kati ameweza kufungiwa hapo, na mwamuzi wa kati hapo juu na Katanga Hussein kutoka mkoani Tabora amefungiwa mizunguko mitatu kwa kosa la kushindwa kutafsiri vyema sheria za mpira wa miguu katika mchezo huu kwa mujibu wa udhibiti za waamuzi.
Gede, yeah.
Omari Katanga naye ni mwamuzi, tumetoka kumzungumzia Myope, ndio maana nikamwambia kuna kitu nitakuja nikuulize hapo.
Ali Mnyupe.
Myope na Katanga wote wamefungiwa mizunguko mitatu, adhabu ni sawa, Alois Sagara.
Mitatu. Ndio.
Lakini tunabidi tuulizane swali kwenye kati ya, ndio maana kuna kitu nataka nikuulize, kati ya wale waamuzi wa dabi ya Kariakoo ambao wao walishindwa kutafsiri, kuna mmoja alishindwa kutafsiri offside, mwingine alishindwa kuliona goli kwa sababu ndo alikuwa kwenye eneo sahihi. Huyu ambaye alishindwa kutafsiri offside ya Prince Mpumelelo Dube amefungiwa miezi mitatu asijihusishe na mpira.
Yes.
Miezi mitatu atakuwa nje mpaka adhabu yake itakapoisha ndipo atarudi. Hawa wawili ambao wameshindwa kutafsiri mkwaju wa penalty, kwa sababu alichokifanya hapa Jibril Kasila ambacho Hussein Katanga alishindwa kukitafsiri, ilitakiwa mkwaju wa penalty, kwa sababu mkwaju wa penalty lile ni pigo huru, hatujui lolote, kwa sababu ni mtu mmoja na mtu mwingine golini, ambalo goli ni kubwa, nafasi ya yeye kufunga ni kubwa.
Yes. Yes.
Amefungiwa mizunguko mitatu, kwa ina maana baada ya michezo mitatu asipotumika, michezo inayokuja tutarajie kumuona kiwanjani.
Yeah.
Huyu ambaye ameshindwa kutafsiri offside kwenye hii kanuni hapa, Alois Sagara, na kanuni ni ile ile ambayo imetumika kuwafungia wote, kushindwa kutafsiri katika udhibiti wa waamuzi. Hii sheria ina usawa kweli au kuna namna kama ilivyokaa hii mechi ya Simba na Yanga ina namna yake na hizi nyingine zina namna yake?
Sheria ni sawa, sheria ni moja, ndio hata kusema vifungu vyote vina relate ambavyo vilitumika kuadhibu waamuzi waliochezesha mechi ya Kariakoo Derby kati ya Yanga dhidi ya Simba, na ndio kifungu pia ambao kimekuja kuwahukumu waamuzi ambao walichezesha mchezo wa Simba dhidi ya Singida Black Stars, lakini pia mchezo wa Azam dhidi ya Yanga.
Ndio. Kwa kigezo gani kimetumika?
Kifungu ni kile kile cha sheria, lakini tafsiri ndio inakuja kwa tofauti. Tafsiri inakuja kutofautishwa na uzito wa matukio. Nadhani tushazungumza pale mwanzo. Kwa hiyo ni moja, lakini tafsiri ya matukio au ya tukio lililofanyika ndio inakuja, yes.
Ya tukio ndio uzito. Mtu unajua mfafanue kwamba ni uzito wa tukio.
Ndio nakuja, yes, ndio nakuja kutofautisha kwamba huyu atapewa hiki, huyu atapewa hiki, na adhabu haijawa direct kwamba ni yani ni muda fulani kwamba miezi 6, miezi 3 kwa tukio hili, hapana. Imewekwa range kwamba mizunguko mitatu isipungue hiyo mizunguko mitatu labda na isizidi mwaka mmoja. Sasa wenyewe watakavyopima uzito wa tukio ndo wanaamua, bwana, kwa uzito huu, kwa scenario hii wacha tumpatie mizunguko mitatu, kwa scenario hii wacha tumfungie miezi 3, kwa scenario hii kwa sababu ameenda mbali zaidi acha tumpige bani ya mwaka mmoja.
Wa tukio ndio mwaka mmoja ndio.
Sasa uzito wa tukio ndo nakuja kutofautisha hizi adhabu, licha ya kwamba kifungu ni kimoja ambacho kinatumika kuwa hukumu hawa waamuzi.
Kuwa hawa waamuzi
Sasa Hasani, kitu ambacho tunapaswa tukifanya Hasani, mimi na wazo moja, kama itawapendeza wanaosimamia mpira wetu kwa maana ya shirikisho TFF pamoja na bodi ya ligi kwa kushirikiana nao, lakini pia kuwashirikisha wadau. Wadau nazungumzia hao mashabiki, commercial partners hao wadhamini, na wazungumzia warusha matangazo wenyewe, lakini pia vilabu vyenyewe shiriki.
mashabiki ndio.
Wakae chini wakubaliane, bwana, ndiyo kamati ya masaa 72 itakaa kureview mchezo fulani, endapo ikabaini kwa mfano Prince Dube Yanga walipaswa kupewa penati baada ya Fuentes Mendoza kufanya madhambi, ila hawakupewa na mchezo ulitamatika kwa suluhu ya bila kufungana.
Kwa suluhu ya bila kufungana ndio.
Kamati imekaa imeona kuna kosa lilifanywa na mwamuzi, wanapaswa kuizawadia Yanga alama 3 pamoja na mabao 3 pia, kwa sababu juzi mpaka saizi kuna scenario ambayo imeenda kutikisa dunia, Morocco na Senegali.
Lakini wanasema kuna
Morocco hawakuridhika na kitu ambacho kilifanywa na Senegalese, wakaenda kukata rufaa, imesikilizwa, kuna watu walipigwa faini, lakini imeenda mbali zaidi mpaka kikombe wanakuja kupokonywa Senegal, anakwenda kupewa Morocco na ushindi wa mezani wa mabao 3 amepewa kwa bila. Sasa kama kamati ikishajiridhisha Hassan, naona ni vyema ili iwe na impact, isiende kumnyonga yule mtu ambaye alipoteza haki kiwanjani Kwa maamuzi mabaya ya mwamuzi anapaswa azawadiwe pia hicho kwamba tunampatia mabao matatu kwa bila na alama tatu pia anaondoka nazo ili iwe na impact, kwa sababu wewe ukimfungia mwamuzi it's fine, wewe umemhukumu mwamuzi.
Mtu Ndio. Anaondoka nazo.
Vipi kuhusu klabu ambayo ilistahili kuondoka na alama tatu au alama moja? Kwa mfano pia mechi ya Simba na Singida, wakati scenario inatokea ya Joseph Gede kufanywa madhambi na Jibril ndani ya boksi, mchezo ulikuwa ni 1-1.
Gede ndio. Ndio.
Endapo Singida angepewa nafasi ya mkwaju wa penati na akafunga ikawa 2-1, akawa ametangulia mbele, labda Simba hata asingekuja kushinda ile mechi, Singida ndo angeondoka na alama tatu, au hata angefunga lile bao lake Simba angekuja kusawazisha, bado mchezo pengine labda ungemalizika kwa suluhu au kwa sare ya mabao 2-2.
Ndio. Kwa mawili ndio.
Ina maana Singida asingepoteza alama.
Angenufaika na alama moja kwenye mchezo ndio.
Yes, alama moja au alama tatu kwenye mchezo ule, lakini amezikosa zote. Ndio umemfungia Hussein Katanga, ndio umemfungia Ali Mnyupe. Vipi kuhusu Yanga? Vipi kuhusu Singida Black Stars? Kuna alama ambazo Yanga atakuja kukosa ubingwa kwa tofauti ya hizo alama tatu.
Walitakiwa
Atasema kuna alama ambazo nilistahili kupewa.
kupewa ndio.
Singida atashindwa kushiriki michuano ya kimataifa, atakwambia kuna alama moja au alama mbili, alama tatu nilipaswa kuzichukua mbele ya Simba ila nilizikosa kwa maamuzi mabovu ya mwamuzi ambaye ameaminiwa na bodi ya ligi na shirikisho kuchezesha michezo hii.
Alama tatu ulininyima ndio. Naam.
Kwa hiyo unaona jinsi athari ambavyo inakuwa ni kubwa zaidi. Mimi nawashauri watoe ndio adhabu, watu wafungiwe, watu wasimamishwe, lakini pia waongeze na kipengele cha watu kupewa ushindi wa mezani.
Watu wapewe ushindi mezani. Huyo ni Alois Sagara anamaliza kuitakia kamati ya masaa 72 pale inapotoa rungu zao wahakikisha wanatoa ushindi wa mezani kama ambacho kimefanyika kwa mara ya kwanza ndani ya bara hili la Afrika, bingwa kunyang'anya kombe lake. Huyo alikuwa ni Alois Sagara, mimi ni Hassan Sadam. Lakini neno moja tu ambalo nakuacha nalo, mtoto unapoendelea kumpiga kila siku, utakapompiga baada ya siku analizoea kosa, kwa hata akifanya kosa anajua nitapigwa, nitaondoka. The same kwa waamuzi wetu, vilio vimekuwa ni vile vile, watafungiwa mechi kadhaa, baadaye wanarudi, makosa yanakuwa yale yale. Kwa hiyo tukiendelea na huu upepo, kama ya masaa 72 inatakiwa ije ibunu bwana, kuna kile Kiswahili ubunu mbunu mpya, ibuni bwana mbinu mpya. Mimi ni Hassan Sadam aliyesimamia kamera matangazo haya. Leo tulikuwa nje, kila siku tuko studio.
Seti mpya hii.
Kila siku tuko studio, leo tuko nje bana.
Kali sana hii.
Hii ni Data Sports, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.